Jina naitwa Kristina Shirinde, natoka mkoa wa Mara, Bunda. Nimefika hapa siku ya Ijumaa usiku saa 8.
Ndio.
Nikalala hapa nikapokea maombi, lakini kikuu kabisa kilichonileta hadi saa hizi nina furaha jamani. Mungu yupo. Tuamini Mungu yupo.
Amen. Mungu amekutendea nini?
Nilikuwa na miaka 3 nikisumbuliwa na kifua kinauma kinabana.
Kifua.
Kifua. Baada ya kuwa kinauma kinabana, nikaenda hospitali nikaambiwa moyo mama umepanuka.
Ndio.
Nikasema Mungu wangu, sina mme anayeweza kunipeleka mimi hospitali makubwa angalau nitibiwe. Mwanaume nilinyang'anywa jamani, ndio maana sema changu kirudi kuwa changu.
Ulinyang'anywa. Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo nikashauriwa nenda kwa waganga, kwa sababu uwezo wa kwenda mbali nilikuwa sina. Mimi mwenyewe ndio baba wa familia na watoto 6.
Ndio.
Mimi ndio baba ndio mama. Ikabidi nikubali niende kwa waganga. Mama lete 1,000 ambaye ni 100,000. Muda huo mimi nina 40,000 tu.
Aha.
Vijana wangu hawana uwezo. Kweli nilienda kwa mganga, wakanipa hizo dawa. Akasema mama, nenda ukatumia kwenye maziwa. Lakini sikuona mafanikio.
Aha.
Nikarudi tena hospitali, wakaniambia mama,
Unatoka wapi umesema? Unatokea wapi?
ninatoka mkoa wa Mara, Bunda.
Hayo. Ukarudi.
Nikarudi tena nikaenda kwa dokta mwingine, binti wangu akaja akanipeleka, mama twende. Kwenda naambiwa mama, tumia chumvi nyingi. Basi nikaa nachukua ile chumvi naweka hadi kwenye maji.
Wakasema umepungukiwa chumvi.
Wakasema moyo unapanuka, chumvi hauna. Nikabidi nifanye hivyo madaktari wamesema. Lakini sikufanikiwa. Mtume, nilienda kunywa soda kwenye duka la mtu, nikakuta anashuhudia, na mimi kwa kuwa shida nilikuwa nazo nyingi, ili anashuhudia jambo lako mtume kwenye duka la mtu simjui hata jina, sasa hivi nina namba zake tu, jina sijamjua.
Ukakuta unafanya nini? Kwenye duka la mtu.
Nikakaa nikamwambia mama, naomba Pepsi nijishushe. Akasema mbona una mawazo kiasi hicho, unaongea kama unataka kulia? Nikamwambia nina machungu dada, hapa mimi ni mgonjwa, mtoto nyumbani ni mgonjwa, sasa tumekuwa ugonjwa wawili, mimi nitafanya nini? Akasema kulikoni? Nikamweleza jinsi ilivyokuwa. Akasema usiwaze, leo kuna maombi ambayo ni ya saa 3 usiku, naomba nikusaidie ujiunganishe na hayo maombi, komboa familia.
Maombi komboa familia.
Basi yule mama alichokifanya, nikamwambia kwangu hamna umeme, natumia sola.
Ndio.
Akasema hiyo hiyo sola nenda ukaianike vizuri, uitumie, uangalie. Akaniambia nina mafuta haya hapa, nina maji haya hapa, lakini sikupi.
Hakupi.
Ndiye akasema hanipi. Mimi nikamchukia kabisa, nikasema huyu mama amejua tatizo nilionalo. Nimemweleza mwijukuu wangu naye ana miezi 2 haendi choo, anashindwa kunisaidia kwa nini? Nikamuelewa kwa muda huo kwamba ni mbaya. Nikarudi nikachota maji alivyonieleza, chota maji, nunua mafuta, weka pale.
Ukasubiri kwenye ibada.
Nikasubiri kwenye ibada ya saa 3 usiku. Tukaanza ibada, nikaambia familia yangu, hapa inabidi tumkimbilie Bwana. Tizama mimi nimepewa ushuhuda na mama nisiyemjua, yeye ameweza kufanikia.
Tuambie kilichotokea.
Kilichotokea sasa mtume, ile Ijumaa nikaanza ya wiki iliyopita nikaanza kufuatilia sasa, nikatapika mimi mwenyewe kwanza
Ya wiki iliyopita. Ukaanza kufuatilia kwenye ibada.
kwenye ibada, nikatapika hadi matapishi kwenye skrini, yani sijielewi, hadi kwenye skrini kwenda kuangalia bonge la samaki, sijui nilikuwa na ziwa Victoria tumboni, sijui samaki mkubwa.
Aha. Mpaka kwenye skrini. Watu wa Mungu sikilizeni. Huyo ni samaki.
That is a fish.
Nafikiri haonekani picha yake vizuri kwa sababu ya matapishi.
The picture is not clear because of the vomit.
Hivyo vitu vyeupe vyeupe nini ni mama?
Hivyo vyeupe vyeupe ni maji.
Maji maji.
Maji maji yale, kama unapomtoa sangara bado mbichi, ana ule udenda.
Udenda, yani uteute.
Ana ule ute ute ule. Unaona? Basi nivyo
Wakati unatapika kwenye screen, unaangalia kwenye screen.
As you're vomiting, watching on TV,
kwenye skrini, kwa sababu baada ya kumaliza ile juma ambaye tulifanya ibada ya saa 3, ilibidi nichukue yale mafuta na maji jinsi ilivyoelekeza, nikayatumia, nikampa na yule mtoto ambaye nikanywa na mafuta yake, nikanywa mafuta tena ya pamba mtume.
Ukanywa. Na mafuta ukanywa ya pamba.
Ndiyo kule tunatumia pamba, hatuna koria sana sisi, uwezo mdogo. Unaona mtume. Basi baada ya hapo nikatapika sana yule samaki.
Ndio ukatapika samaki. Wakati anatoka ulisikiaje kwenye koo?
Yaani nilisikia kama miba zinanikwaruza kwenye koromeo. Sasa kwa kuwa nilikuwa nimepoteza fahamu, sikuweza kujua kwamba imetokaje. Pale mbele yangu kuna sakafu. Sasa wale watoto wanasema samaki. Mungu, nilikuwa naziwa ndani ya roho yangu. Kumbe ndio maana madaktari alikuwa ananiambia moyo umepanuka, kumbe lile samaki ndio ilikuwa umekinga moyo wangu.
Mnaweza mkaona mambo yalivyo.
you can see
Kila walichoweka kimazingara kitatoka katika maisha yako.
whatever place in you magically will come out of your life.
Aha.
Basi mtume, nikamwomba Mungu, Mungu nisaidie. Nikachukua tena yale mafuta nikayanywa na maji nikayanywa. Nikachukua gilasi nzima nikampa yule binti ambaye ni mjukuu wangu ya maji.
Ya maji.
Nikachukua nusu gilasi ya mafuta nikampa. Nikampigia simu yule dada.
Mafuta nusu glasi.
Ndiyo mtume.
Nyinyi watu. Mafuta hata tone tu linatosha. Kinachofanya kazi ni upako. Sema amen.
What is working is the anointing.
Anasema alikuwa hajui. Haya, tuendelee mama.
Mimi nilikuwa sijui, yule aliyenielekeza ni
Baada ya huyo samaki kutoka mwili wako ukaweje?
mimi. Baada ya samaki kutoka nilikuwa najisikia kifua kinabana, sikusikia tena. Usiku nikalala kwa raha kabisa.
Mpaka leo
Ninavyosema mtume, hata ukinipa hapa ile sufuria kubwa inayobeba dumu mbili nabeba kwenda huko.
ulikuwa ubebi?
Kweli
Ulikuwa umeshindwa kubeba.
kile kindoo kidogo nilikuwa sikibebi,
Sasa hivi
nabeba dumu kama kawaida kabisa, na sisikii maumivu yale nilikuwa nasikia kwenye moyo, mapigo ya moyo yanaenda kasi kama yanataka kutoka.
pigia Yesu makofi.
Najisikia niko na amani kabisa.
Amen.
Ile Jumamosi natumia sora mtume, sora zikazima zote,
Chora zikazima.
zikazima. Yule rafiki yangu ameshanitumia simu, amenipigia na niambia, dada, kazana kuwasha maombi yako saa 9 asubuhi Jumamosi. Nikamwambia sora zimegoma rafiki yangu, nifanyeje? Kila wakienda kuweka nani nyaya, cheche zinatoka za moto, tunakimbia. Baadaye nikajiuliza, hayo mafuta yaliyosababisha mimi nikatapika, na hii sora itatapika leo. Nikamwambia mtoto leta.
Aha.
Nikamwambia mtoto leta mafuta, leta maji. Mbona mimi nilitapika, hii sora na yenyewe itatapika, betri itatapika.
Ukamwagia maji.
Ni kweli akaleta yale maji. Nikaanzia mafuta nikanyunyuzia. Nikaleta sasa maji yenyewe, nikapiga mtume, nikapiga, nikazunguka nyumba nzima. Nasema kwa jina la Yesu nimefunguliwa, hata mji wangu ufunguliwe, familia yangu ifunguliwe.
Ndio.
Nikazunguka, zingine ziko juu, nikachukua maji nikaweka kwenye ndoo, nikachanganya na yale uliyoyabariki mtume, nikamwaga juu ya bati, akatokea mjusi.
Ukamwaga.
Nikasema kwa jina la Yesu, maombi lazima niweza kufanya vitu kama hivyo. Mwijukuu anasema bibi, nasikia kwenda haja.
Nani?
Nikasema nenda chooni, ila ndio ni binti wa darasa la 7.
Mtoto. Alikuwa na shida gani mtoto?
Mtoto alikuwa amemaliza miezi 2 bila kwenda haja, na anakula.
Hajisaidii.
Madokta wamepima, video amepigwa, kwa mganga tumemaliza, wamempima wakakuta hamna kitu.
Video wamempiga. Haleluya. Sasa video watu wengine hamjui. Haleluya.
A video
Ni vipimo vya madaktari.
are the measurements from the doctors.
Sema amen.
X-ray na vitu, ni video zote hizo. Haya, endelea mama.
Tumeenda kwa mganga wiki 3, mtoto bila kujisaidia, ila mganga akadai kwamba huyu mtoto amelishwa usiku. Sasa nikamwambia si umsaidie sasa, tumeshajua kinachomsumbua. Mganga akasema yani mimi dawa ninazoweka hazitoshi, yani hamna kabisa. Kamwambia mtoto wangu mlete nyumbani tukae naye, kama atakufa basi afie hapa hapa nyumbani. Lakini nilivyompa yale maji, mtume ninavyokuambia, mtoto alienda akajisaidia bonge la ilizi chooni,
Chooni ambayo ndio hiyo.
ndio hilo lina nyuzi zilizoshonewa hiyo wacharani yule mdogo, limesokotwa, limetengenezwa mtume.
Sasa nini kimetokea mtoto huyo sasa?
Huyo mtoto mpaka sasa hivi nimepiga simu asubuhi ananiambia ninaenda choo kwa jina la Yesu.
Njoo hapa mama. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Kwa nini unalia sasa?
Na furaha, ni furaha, ni machozi ya furaha mtume.
Furaha ni machozi ya furaha. Madaktari ilishindikana, waganga ilishindikana.
Ilishindikana, ilishindikana.
Ulipata taarifa ya kwenye TV
TV mama mmoja nimeenda kujishusha kama nilivyosema, naomba ndiye akanipa ushuhuda, nikasema kwa jina la Yesu hata mimi naenda kufanya hivyo.
akakuelekeza mtoto amepona, wewe umepona.
Mimi nimepona. Amina. Baba ni mwaliko. Baada ya mimi kutapika nikampa mwaliko dada yangu, hata wakimuona umu alianguka ya maombi na yeye akaanguka,
Dada yako na yeye hapo hapo, ndio huyo hapo, ndio huyo kwenye picha.
akaanguka, ndio huyo akaanguka.
Unaweza ukaona. Napenda mwe mnachukua picha kabisa, ili hata akina Tomaso wasioamini waweze kuamini.
I would like to take pictures for Thomas says to believe.
Sema amen. Huyo ni dada yako ameanguka, alikuwa anaangalia kideo,
Huyo ni dada yangu alikuwa anaangalia. Baada ya kusema kwamba unaanza kukemea wagonjwa huku wote, nikamwambia tuguse skrini ili na yeye atuguse.
mkagusa,
Ndio kamwambia tuguse skrini yote ili tuwe kama ametugusa. Basi wote na familia yangu nzima tukaigusa skrini yote kwa pamoja.
mkagusa, yeye akaanguka.
Yeye akaanguka. Kulikuwa na mtoto wa jirani ambaye alikuwa na kiburi sana, mama yake akimwambia wanajibiana kama mtu na mke mwenza. Na yeye alikuja pale, mama yake akasema ngoja tu nilete mtoto wangu, mimi nina kazi, yakae hapa na yeye. Nikamwambia sawa, na yeye akaanguka, na yeye akaanguka.
Naye akaanguka, huyo hapo.
Ndio, ni mtoto wa jirani.
Kwa ajili ya mwanamke huyu kumponya, asante kwa ajili ya familia yake, utukufu ni wako.
Father, thank you for
Nenda ukamtukuze Mungu. Amen.